Jehanamu. Na sisi tunasimama kwa uwezo wetu, tunasimama kwa nafasi zetu ambazo Mungu ametupa kwa kuipigia debe ule uzima wa milele, watu wapate kuokolewa. Amen. Usiogope. Ukijua ni nini wito wako, usiogope. Hiyo imani ulionayo sio yako, bali yupo aliyoianzisha. Hujafanya vita hata kumwaga damu kwa ajili ya kupigania imani, bali Yesu Kristo mwenyewe ndiye alikufa msalabani kwa ajili ya imani ulionayo wewe hapo. Amen. Simama kwa nafasi yako. Chunguza roho za manabii ili upate kusimama kwa nafasi yako, kwa sababu watu wengi wanaanguka au wanaacha imani zao kwa kutamkiwa maneno na manabii ambao wengine unabii wao ni wa kuchakachua, sio unabii original. Ni mambo tu ya kukariri. Mtu amekariri kila siku hivyo hivyo tu. Watu ndio wanachokimbilia. Unafikiria kwa nini hata hapa nimegundua apostolic hatui watu wengi sana kihivyo? Kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatuna injili iliyochakachuliwa, hatuna ile mafundisho ya kwamba njoo upate gari, hatuna. Lakini tunajua ya kwamba tunayemwabudu ndiye mmiliki wa yote. Ina maana tukiwa na yeye hata yale magari tutakuwa nayo kwa jina la Yesu. Amen. Kwa sababu tunaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunaona watu wa leo, makanisa ya leo wanakimbilia miujiza kwa kutabiriwa kwamba njoo upate, utapata gari. Wengine wanadiriki hata kutoa fedha zao na mali zao zote kwa ajili ya kumpa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii anajiita, anaambia kwamba jimalize, unajimaliza kweli kweli na unabaki maskini. Wapo watu hao hawapo? Hebu niambieni. Hao watu wapo au hawapo? Anaamua aseme yaani Mungu atusaidie sana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tusichoke, tusimame na kuzichunguza zile roho za manabii ili tujue ya kwamba kweli wameitwa na Mungu. Na kama ukigundua huyo nabii anayekupa unabii wa kwamba utapata gari, halafu kagundua hajatokana na Mungu, achana naye tena, jitenge mbali naye, huku ukimwombea siku moja abadilike juu yako. Amen. Kanisa la leo linapigwa kwa sababu hawasomi neno. Kanisa la leo linapigwa kwa sababu hawayachunguzi hata maandiko wanayofundishwa. Hawayachunguzi yale mafundisho wanayofundishwa na hao manabii. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 17 na wa 18. Ni kweli Mungu ametupa roho za unabii kila mmoja ambaye anamtumikia Mungu. Lakini palipo na original lazima na fake iwepo. Haiwezi ikawepo fake pasipo original. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukisikia kuna nabii wa uongo, ujue hata yule nabii wa kweli ambaye ni nabii wa Mungu, ujue yupo. Aliyefika tusomee haraka haraka.
Matendo ya Mitume 2
Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 17 na wa 18.
anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana,
Itakuwa zile siku za mwisho, Mungu anasema. Anasemaje?
nitawamwagia watu wote roho yangu,
Watu gani? Watu wote. Nitawamwagia watu wote roho yangu,
na wana wenu na binti zenu
wana wenu na binti zenu
watatabiri,
watatabiri,
na vijana wenu wataona maono,
na vijana wenu wataona maono,
na wazee wenu wataota ndoto.
na hao wazee wataota ndoto.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu.
Mstari wa 18 malizia.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake.
Na wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pia watumishi wangu wanaume na wanawake, roho yangu, nao watatabiri. Kwa hiyo kuna manabii wengi ambao wametokea kweli wanatabiri, lakini tumepewa mamlaka au uwezo wa kuweza kuwachunguza wale manabii ili tujue ya kwamba ni kweli hao watu wametokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo wanapigwa kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Kitabu cha Yoeli sura ile ya pili mstari wa 28 na wa 29.
Yoeli sura ya pili. Kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 28. Nataka nikusogeze pale ili uelewe nini naongelea. Yoeli sura ya pili mstari ule wa 28.
Yoeli 2:28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo
Hata itakuwa baada ya hayo sasa,
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya
nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
na wana wenu waume kwa wake watabiri,
na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
wazee wenu wataota ndoto
wazee wenu wataota ndoto,
na vijana wenu wataona maono.
na vijana wenu wataona maono.
Tena
Tena juu ya watumishi wenu
juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake,
wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amen. Bwana, Biblia inatupa yani ule mwelekeo wa kufahamu ya kwamba kuna watu ambao waga wanajiona sio wa thamani mbele za Mungu, huwa wanajiona hawafai kutabiri, huwa wanajiona hawafai hata kusimama kwenye madhabahu. Lakini unaposoma Biblia yangu kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume na kwenye kitabu cha Yoeli, tunaona wale waandishi wa taarifa kuhusu Mungu wameendana hata yale maelekezo yao juu ya utumishi wa Mungu, juu ya unabii, juu ya Roho wa Mungu ambaye aliahidi Mungu ataumimina ili kila mtu apate kutabiri. Amesema kwamba atamimina roho yake juu ya watu wote wenye mwili. Nani ambaye hana mwili hapa? Aseme tu kwamba mimi sina mwili, tunataka kutafuta nini? Ni kitendo cha kwamba sio wasomaji wa neno la Mungu, bali tunatafuta miujiza ili kuyafanya maisha yawe rahisi pasipo kusweti. Ndio maana watu Zimbabwe wanakimbilia wengi sana. Si ndio huko Zimbabwe, sio? Kwenye vidole. Watu wanaenda wengi watajirike bila kusoma kwamba ahadi za Mungu zinasema kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu na atawapa ile hali ya kuwa na utajiri, kwa sababu Mungu ndiye mwenye utajiri. Fedha na dhahabu na mali zote zilizoko chini ya jua ni mali yake yeye. Sasa ukiwa naye yeye Yesu Kristo, ukiwa naye yeye Mungu, ina maana huwezi ukaupata ule utajiri mpaka uende Zimbabwe jamani. Tuacheni ushamba wa imani. Ule ni ushamba wa imani. Hapo unagundua kabisa ya kwamba shetani yupo kwenye kampeni ya kupigia debe ule moto wa jehanamu. Lakini wakati shetani naye anapiga debe kwa ajili ya watu waende jehanamu, na sisi hatunyamazi, tutaendelea kupiga debe kwa ajili ya kupigia ule wokovu wa Mungu ambaye ametuandalia wale wanaohitaji. Kwa sababu Mungu hapendi aone hata mtu mmoja akipotea, anataka watu wote waokolewe.
Amina.
Amen.
Amina.
Usinyamaze. Tumia karama Mungu ambaye amekupa. Kwa nafasi yako simama kwa ajili ya kulipigania taifa. Kwa nafasi yako simama kwa ajili ya kulipigania kanisa. Kwa nafasi yako simama hata kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mchungaji wako. Amen.
Amina.
Utajiri upo tu bila wasiwasi. Wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na kuleta kwenye habari hizi ili uelewe nini maana yake nikwambie. Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza
Kuna Yohana wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, lakini mimi nataka usome Yohana wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Tutasoma wa kwanza, wa pili na wa tatu.
inasema,
Inasemaje? Tuambie.
wapenzi,
Wapenzi,
msiamini kila roho.
msiia, imeandikwa hivyo, sio msiamini. Msiia. Haya, soma tena.
Wapenzi, msiiamini kila roho,
Ehe. Yes. Ehe.
bali zijaribuni hizo roho
Bali zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu,
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
kwa sababu manabii fake wengi wametokea duniani. Umeelewa sasa kichwa cha habari cha ujumbe wa leo, ya kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kuzichunguza roho za manabii.
Usiogope. Wewe mwangalie anafanya nini. Ikiwezekana na wewe, kwa sababu Mungu ameahidi kwamba atamimina roho yake juu ya watu wote wenye mwili, na wewe hapo una mwili, na maana roho wa Mungu lazima uko naye ndani yake. Jaribu kumuuliza Mungu ya kwamba huyu nabii ni nabii wa kweli ambaye ametokana na wewe, lakini ukiogopa utaambiwa njoo kwangu mwakani utapata gari, alafu jimalize, unampa mshahara wako wote, alafu unaendelea kutembea kwa mguu, hata ile basikeli huwezi ukanunua. Kwa sababu gani? Hujachunguza, umekurupuka. Kama wale wanaoenda Zimbabwe kwa ajili ya vidole, wanakurupuka tu, hawajiulizi kinaenda wapi na kwa nini kimekuwa na thamani ya hivyo kuzidi hata dhahabu ambayo ni matili wa Mungu ambaye ametupa kwa ajili ya utajiri. Mtu anataka kidole eti. Kwanza unaanzaje? Kwa mfano, wakati mwingine naingia hasira mpaka napitiliza hasira. Kwanza unaanzaje kufikiria kukata kidole chako? Mungu amekuumba vizuri, umetimia, halafu unaenda kutoa kidole, kwani unafanya?
Hili mwamjua Roho wa Mungu.
Ukichunguza sasa katika hilo tayari utajua yule roho wa Mungu.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu,
Kila roho inayokiri ya kwamba Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Mstari wa 3.
na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mlisikia ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na mpinga Kristo.
ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwapo duniani.
Kumbe hiyo roho ya mpinga Kristo tayari iwapo hapa duniani. Watu wote wasiokiri ya kwamba Kristo Yesu alikuja katika mwili na akafa msalabani kwa ajili ya kutuokoa sisi na dhambi zetu, kwa ajili ya kuleta connection kati ya uhusiano wetu na Mungu ambao ulianguka pale, hiyo roho ni ya mpinga Kristo. Usianze kutafuta roho ya mpinga Kristo ndio ikoje. Roho yoyote ambayo haimkiri Kristo, ile ni ya mpinga Kristo. Unasema wewe Yesu ni Bwana, lakini nakwambia Yesu sio Bwana. Huyo ni mpinga Kristo tu kama wengine, yani usiogope wala usichoke. Lakini lengo la kupitisha kwenye maandiko haya, nilikuwa nataka nikwambie sasa, nikulete kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22 mstari ule wa kwanza, tutasoma mpaka hata wa 10 hivi, mpaka 18, alafu tutaenda kumalizia hapo. Kwa sababu gani? Kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anapewa neno la unabii na nabii wa Mungu, anakataa kwa sababu yule nabii alikuwa anamtabiria mambo ambayo alikuwa anaonyeshwa na Mungu ya kwamba usipofanya hiki itakuwa hivi. Anaona kwamba huyo ananitabiria mabaya. Anakimbia kwa manabii ambao walikuwa wengi, ambao walikuwa ni manabii feki, walikuwa wanamdanganya kwa sababu ya kutumia akili zao za kibinadamu. Zilikuwa ni roho ambazo sio zimetokana na Mungu, bali zilikuwa ni unabii ambao unatokana na, yani ni zile roho za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbukwe ya kwamba Mungu ameahidi kwamba atamimina roho yake juu ya watu wote wenye mwili. Lakini ikumbukwe ya kwamba Mungu ametupa ujasiri au ametupa uwezo au mamlaka ya kuzichunguza zile roho za watumishi wake, ili tujue ya kwamba huyu ametokana na Mungu, huyu hajatokana na Mungu. Tusikimbilie mafanikio tu kama watu wanaoenda Zimbabwe. Sawa sawa, eh?